Unasikia vizuri kabisa kabisa, huyu msichana alikuwa anachiti na wanaume wengi. Unasikia mpaka wanaume wawili walikuwa wanajuana, na huyu mwanaume ameadmit ya kwamba ni yeye ndiye alimuua, na alimuua kwa sababu huyu msichana alikuwa anamcheat. Unaona? Na hao wanaume wenye alikuwa anamcheat na wao ni wanaume wa area moja mahali penye huyu msichana anatoka. Unaona? It is very bad. Huyu mwanaume alisikia uchungu sana, na kuna wanaume wenye na ambao wanapendanga wasichana wakiwa wa shule, wanawapromise ya kwamba wewe ni ubavu wangu, nataka umalize shule nikuoe, niko na dreams na wewe. Yeye hata wakati ako na wewe labda hata hakukulangi, hakuna siku ashai hata kulazimisha mwende mfanye tabia mbaya. Alafu all of a sudden nasikia fununu ya kwamba wewe unaonekana na wanaume, unalala na wao. Yeye anakuja kuconfirm, anakuta uko na mimba, na yeye labda hajailala na wewe. Lakini huyu kijana inasemekana ya kwamba alikuwa mchopi sana, alikuwa anasoma sana na bidii, mpaka hata alikuwa amewin scholarship ya kwenda America kwenda kusomea huko, unaona. Kwa hivyo inamaanisha huyu kijana alikuwa na bright future, unaona, alikuwa na bright future, lakini kwa sababu huyu kijana labda alikuwa so romantic mpaka anajua ya kwamba anapenda bidemu yake na huyu demu hakuna siku ataimwachilia. Kuna wanaume, wacha nikwambie sasa hivi hapa kwa mtandao, walipatananga na maboyfriend wao wakiwa shule university, na wameishi pamoja mpaka walizaanga watoto, wanaishi sasa hivi wako na watoto wakubwa nini nini, wamekuwa wakubwa sana. Sasa huyu chali pia ni hiyo material ya kina hawa wanaume wenye wameweka ma relationship zao zikakuwa sawa. So hakuna vile ambavyo angeimagine ati mtu anashare. Na nyinyi wanawake mnasemanga ya kwamba mwanaume hawezi kawia sana bila kukulana nje, lakini mwanamke anaweza kawia sana, anaweza vumilia sana bila kukuliwa. Siku hizi nini inaendelea? Siku hizi vitu tunaona hapa hivi kwa mtandao, nyinyi ndio mlisema, mbona hamtaki kujiweka vizuri? Mtoto mdogo wa miaka 19 ni nini anajua? Ni nini anajua? Huyu ni mtoto mdogo sana huyu, 19 years already wewe unajua kucontrol wanaume watano. Alafu to make the matter worse, ile kitu yenye ilikuwa inauma huyu chali, baada ya kuchukua simu akaangalia chats. Huyu msichana inasemekana ya kwamba ati sijui alikuwa na anawekwa masikio na huyu, anawekwa masikio na huyu, anawekwa masikio na huyu. Nataka kuzaa mtoto anakaa aje cocktail. Na ule mwanaume mwenye na ambaye ni official man hajui. And badala we mwenyewe hata ujue ni ulimfanya mistake, labda ukapata mimba na mtu mwingine, badala hata uachane na wanaume kwanza, utafute the way uta explainia boyfriend wako. Wewe still you are doing what you are doing blindly without knowing or without caring for his feelings. When you fall in love, when two people are in love, feelings are involved. Lazima kila wakati unapojiangalia hivi, mwili wako hivi, unaona Jackson. Na wewe pia Ivano, unapojiangalia mwili wako hivi, ama mimi ninapojiangalia mwili wangu hivi, ninaona Ivano. That is how Mungu ametengeneza mwili. Wewe ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV, and as you can see from the title, guys, leo tutakuwa tunaongelelea hii story ya Faith Musembi Kalondu akiwa na David Kioko Wambua. Na as you all know, Faith Musembi Kalondu aliuliwa na mpenzi wake akiwa na mimba ya miezi 8, na alikuwa student wa Mount Kenya University, na huyo mwenye alimuua alikuwa student wa Tom Mboya University. So that is why we are here today. We want to share our opinion with you guys, and also you share yours at the comments. So guys, huyu kijana mwenye alimuua, apart from yeye alikuwa na wanaume wengine, na wawili walikuwa wanajuana. They knew each other from, I think, 6 years ago. They knew each other. Lakini Sheila hakuwa anajua kama hao watu wanajuana akiwa double deal.
Sasa sijui hiyo ya kudate watu watano inaitangwa contra double ama inaitangwa aje? But guys, hata kama Sheila alikosea, angefaa auliwe hivyo vile aliuliwa. Lakini swali langu ni mwenye alikuwa ana chat na baba ya Sheila, kwanza akatumiwa 27,000, ndio sasa after kuitisha hiyo 27,000 na kutumiwa, akademand pesa ingine ambayo ilikuwa 33,000, akakosa kutumiwa, alafu akaanza kuongea vibaya. Mimi najiuliza huyo mtu ndio nani na ilikuwa aje mpaka ikafikia hapo, na ni kwa nini hakutrakiwa haraka iwezekanavyo? Mnafikiria ni kwa nini hakutrakiwa? Na guys, wachani niwaambie, we are losing our Kenyan ladies at a very high yani rate. It is alarming in Kenya, guys. Wanawake tutaisha, sio wenye wako university, sio wenye wako kwa ndoa, sio wenye wako ni madaktari, wote hawabagui. Sijui Jackson, maoni yako ni gani?
Kwa kweli Ivano, hivyo venye umesema ni ukweli. Tunapoteza wasichana wetu na pia vijana wetu vibaya sana, na hili jambo tusipolishughulikia mapema tutapoteza wengi zaidi, kwa sababu sioni vile serikali inaweka mikakati ya kusimamisha haya maneno, na sioni pia vile vile serikali ina plan kuweka mikakati yenye itafanya hawa wasichana wawache hizi tabia wako nazo. Unaona, the only thing yenye ninaona tu ni mapasta kuambia wasichana wasitishwe na mtu, watembee bila suruali, na ni mapasta na ni mabishop. Hizo story ambazo, hizo vitu ambazo sasa hivi as we speak hazitengenezi mbali, zinaharibu. Tuko na watoto wadogo, badala ya hawa mapasta kuwaongelesha. You can imagine wewe ni prophet, wewe ni bishop, mama yako ni prophetess, lakini dada yako mnamuadvise vibaya atumie sehemu zake kutafuta nazo pesa, alafu baadaye anakuja anauliwa akifanya hizo kazi zenye na ambazo mlimuadvise afanye. Unaona? Alafu baada ya dada yako kukufa, unakuja kwa mtandao unaanza tena kuongelesha ama unajaribu kumobilize au watu wanafanyanga maovu, wanafanya kazi mbaya kwa mtandao kazi za kujiuza sehemu zao za siri na kujirekodi video wakipost kwa mtandao, unakuja kuwaambia wasijali, kila mtu afanye tu kazi yake na asitishwe na mtu. As long as yeye akuje kwa kanisa yake, atampatia a shoulder to lean on. Bora tu akuja na sadaka, atamuombea na atabarikiwa, na yeye ako na uwezo, ako na nguvu za kuongea na Mungu na Mungu atambariki. So vitu kama hizi ukiangalia mahali tunaelekea, tunaelekea mahali pabaya sana, kwa sababu ukiangalia huyu msichana kwa jina Faith, Faith is a result of mapasta wabaya na hawa watu ambao ama wasichana wenye anasoma na wao, kwa sababu sioni venye msichana atajoin tu semester ya kwanza kwa university na hiyo semester by the time inaenda kuisha, msichana unaona ndio huyu hata already hata ashauliwa, ni ashauliwa na mimba ya miezi sijui 8 ama ni miezi 7, na unasikia vizuri kabisa kabisa huyu msichana alikuwa anachiti na wanaume wengi. Unasikia mpaka wanaume wawili walikuwa wanajuana, na huyu mwanaume ameadmit ya kwamba ni yeye ndiye alimuua, na alimuua kwa sababu huyu msichana alikuwa na mcheat. Unaona? Na hao wanaume wenye alikuwa na mcheat na wao ni wanaume wa area moja mahali penye huyu msichana anatoka. Unaona? It is very bad. Huyu mwanaume alisikia uchungu sana, na kuna wanaume wenye na ambao wanapendanga wasichana wakiwa wa shule, wanawapromise ya kwamba wewe ni ubavu wangu, nataka umalize shule nikuoe, niko na dreams na wewe. Yeye hata wakati ako na wewe labda hata hakukulangi, hakuna siku ashai hata kulazimisha mwende mfanye tabia mbaya. Alafu all of a sudden nasikia fununu ya kwamba wewe unaonekana na wanaume, unalala na wao. Yeye anakuja kuconfirm, anakuta uko na mimba, na yeye labda hajailala na wewe. Ni uchungu, na mnaongeanga na yeye kila siku na hujaimwambia unakuwaga na mimba.
Kuna vijana huku nje, wacha nikuambie, kuna vijana akili yao ni kidogo, hawajui kureason, hawajui kufikiria. Kwa sababu huyu msichana inasemekana ya kwamba hata hizo messages wakati zile leak, sijui wakidemand pesa, sijui kutoka wapi, sijui wa mzazi akatuma sijui 27,000, kuna pesa alikuwa anafaa pia kutuma, hakutuma. Na huyo jamaa akamwambia, sikiza we mama, umenikosea sana, you have dared me, na mimi ndio ili ujue ya kwamba mimi sicheze wangu, nimekufanyia kitu yenye hutaisahau. Hivyo tu kimchezo mchezo, mama akadhani ama baba akadhani labda ni hizo tu message za wasichana wa campus wanapenda kujoke nazo. So siku ya kwanza, ya pili kaisha, ya tatu ndio sasa simu haziingii. Wakajaribu kuripoti hiyo story kwa polisi, lakini wapi? Sasa wakaamwanga tu juu polisi walikuwa wanajaribu kuwaelezea, lakini polisi wanaambia we mama, we toka hapa, we mzee, we toka hapa. Polisi hawakuwasaidia, ndio kwa maana wakaamua kuenda wenyewe wenyewe, wakaenda kwa huyo msichana mahali alikuwa anakaa, wakakuta mlango imefungwa, unaona, wakaamua kuvunja hiyo mlango. Kumbe msichana huko ndani alikuwa ameuliwa, huyo jamaa mwenye alimuua akafunga mlango na nje na kufuli. Wakakuta msichana ameoza na damu yake, ladies and gentlemen, inasemekana ilikuwa inatoka katika sehemu za siri, damu yote. Unaona vile mtu anakatangwa shingo, unaona vile mtu anakatangwa shingo, unaona vile Sheila alikatwa shingo, akadungwa matiti, akableed na matiti, akableed na shingo hadi kufa. Sasa huyu inasemekana alikuwa na bleed na sehemu zake za siri. Daktari walitaka kujua ni kwa nini, walienda kupima wakapata alibleed kutokana na uterus. Huyu mwanaume alipogundua kwamba msichana ako na mimba, alitafuta rungu muhini, kaingiza huko ndani, akaanza kusindilia akiua mtoto, akaua huyo mtoto, akaua mtoto, akaua mtoto mpaka msichana akatoboka huko ndani, mpaka mtoto akakufia huko ndani akabondeka, na ndio unaona alikuwa anatoka uzaa. I hope hizi story wasichana mna learn, wazazi I hope mna learn. Mtu yoyote kwa hii dunia mwenye na ambaye anawafundishia watoto wenyu vibaya, tafadhali msimupatie chance, msimusikilize. Sisi huwa tunafundisha mafundisho yenye ambayo inasaidia, lakini hakuna vile mchungaji anaweza kuja hapa akuje kuambia watoto tafuta pesa na usiilala na mwanaume mwenye hana pesa. Ni very wrong, ni very wrong. Mimi kama Jackson kwangu hiyo ni kitu ambayo imenikasirisha sana, manake mimi ni mzazi na niko na madada pia. So siwezi nikataka wakati wazazi wana struggle kusomesha watoto wakidhani hao watoto watakapoingia campus watamaliza shule na watakuja wapate kazi wawasaidie. Siku hizi wacha nikuambie, msichana anapomaliza campus, siku hizi campus wacha nikuambia ni hell. Campus ni hell. Msichana akiingia campus, wacha nikuambie, by the time anamaliza shule, huyo msichana kwangi msichana tena, anakuanga kitu, anakuanga nini, yani kitu kimetumika, anakuanga tu ni kibohol tu, anakuanga tu kimutu tu, ni mwanamke tu naona, lakini wengi wanaharibikia kwa campus. Wasichana hao mnaona wanajiuza kwa mtandao, ukipiga hizi simu nasikia sijui kuna Thika Road, sijui what, sijui ukienda Ruiru, ukienda Embakasi, sijui ukienda wapi. Wasichana wameweka namba zao za simu, wengi ni wasichana wa campus, wanakuuzia short na 100, wasichana wadogo. Yote ni kwa sababu wanataka kuishi maisha mazuri, wanataka kuweka makucha kila wiki wanabadilisha, kila wiki wanabadilisha nywele, na hizo ndio vitu ambazo zinasababisha mauti. So to me, kama mimi niweza nikasema ya kwamba huyo mtoto kujihusisha na wanaume ni kuonyesha ya kwamba hakukuwa advised vizuri. Kuna mahali kuna shida, ama bad company ndio yenye alikuwa anatembea na wao ndio walimsababishia hizi shida zote. Utadate aje wanaume watano? Kwani kichwa chako wewe si mzuri, na wewe ni msichana tu mdogo, hata matiti bado hata hazijamaliza kumea, hazijasettle. Mfano, hata kama watu wanasema ati huyu msichana alikuwa Mkamba, ati oh, alikuwa dry sana, ndio kwa maana alihitaji maji mengi. What is your view on that?
Yeah, so guys, mimi nataka kuongelesha wazazi.
Juu sidhani kama huyo kijana alimuua hivyo ati juu amekuwa in a relationship na akapata ako na mimba na mimba sio yake. Mimi ni kama naona maybe huyo jamaa maybe ni kama alikuwa analipia huyu dem school fees. Wachani niwaambie wazazi, kama mtoto wako ako university maybe aendi kazi na unaona tu anasoma vizuri, anavaa vizuri na umupei pesa, unapaswa kujiuliza maswali. Na wazazi wengine ndio wanachangia watoto wao wauliwe. Juu huyo mtu hiyo hasira yote haikukuwa ati ni juu amepata msichana ako na mimba na mimba sio yake. Apart from that, kuna ile kitu ingine yenye ilifanya apatwe na hizo hasira. So wazazi pia mchunguze watoto wenu. She was very young guys. Alikuwa tu 19 years. Na sasa ile kitu yenye inanishangaza ni huyu Faith Musembi Kalondu hakuona vile Rita Waeni Mwendo alifanyiwa, na bado ni Wakamba wote. Hakuona vile Starlet Wahu walifanyiwa. Yaani mimi hata nakaanga tu chini hivi nauliza, sisi mademu kweli tuko na akili? Nikawaambia chenye unafanyia kwa ngiza guys, hata kiwe kizuri kiwe kibaya, siku moja kitatokelezea kwa mwangaza. What goes around guys, it comes around. Unaweza take time. Wewe uko huku kwa mitandao unajichocha vile uko na oh my God, nakwambia niko na sponsor ako na gari, eh? Nakwambia niko na sponsor mwingine wa kunibaia tu manguo, niko na sponsor mwenye ananilipia nyumba, niko na sponsor mwenye ananifanyia shopping, eh? Mimi siwezi teseka. Hii Kenya ni kutumia ujanja, eh? Mimi siwezi fanya kazi nakaa kama slay queen. Kaa kama slay queen, lakini your time is coming. Hakunanga kitu ya free. Kitu ya free ni hewa peke yake, lakini hizo zingine guys, wewe lipiwa school fees kabisa, fanyiwa shopping kabisa, nunuliwa expensive manguo kabisa, eh? Pelekwa Pizzas Inn, Chicken Inn, kila mahali pelekwa, enjoy up to your level best. Lakini ipo siku yenye utalipia, trust me, utalipia hiyo. So first of all, my sincere condolences to the family of Faith Musembi Waeni. Lakini guys, hata kama David Wambua Kioko ameshikwa, justice may not be found. We may not get justice. This is Kenya guys. Wenye waliua Rita Mueni Mwendo tulionyeshwa watu weupe kwa CCTV, Tukaambiwa watu wameshikwa. Kuna wengine wameshikiwa sijui airport, kuna wengine wameshikiwa Kiambaa County mahali kichwa ya Rita Waeni Mwendo ilipatikana, eh? Kuna mwenye hiyo hiyo Airbnb ameshikwa, eh? Watu wengi wakashikwa, lakini leo hii wako wapi, eh? Alifanyiwa mpaka postmortem na government pathologist ambaye anaitwa Oduor, eh? Hii ni Kenya manzi, ni wewe uchange your behaviors. Si eti unaenda huko unasema oh, justice, justice, justice. Justice Kenya sio rahisi hivyo vile huwa mnafikiria. Yes, ameshikwa, ameshikwa, lakini in Kenya everything is possible. So tafadhalini wasichana, tuache hizi soft life, tujitume kama wale Wakenya wenye wako Gulf. Ukiangalia percentage kubwa wenye wanauliwa ni macolleagues universities, wasichana wenye wako universities ndio wanauliwa sana, kwa sababu wanataka soft life, hawataki kuteseka, wanataka kutafuta sponsor mwenye atakuwa anawabadilishia nywele kila time, mwenye atakuwa anawalipia nyumba zile expensive. Hiyo afadhali wewe mwenyewe ujitafutie pesa yako, ukae na pesa yako, Ugoje the right man to come to you at the right time. Na kama wewe uko na msichana, mufundishe hizi mambo, muonyeshe video. Msichana akiuliwa, unamuonyesha video, unamuonyesha video, ndio pia msichana wako apate adabu, asifuate shortcut, asitake shortcut, eh? Hata afadhali msichana wako umwekee kazi kuliko ajiekee kazi zenye hata hazieleweki, akuje kuchinjiwa hapo. Ama Jackson, wewe unaweza sema nini?
Kwa kweli Ivano, hapo ni kweli kabisa. Ukiangalia huyu msichana guys, alikuwa mtoto wa mdogo sana, 19 years, na pia huyu David Kioko naye alikuwa 25 years. But sasa ukiangalia huyu Kioko hawakuwa wanasoma university moja, unaona. Wakati huyu alikuwa anasoma MKU, huyu David naye alikuwa anasoma Tom Mboya University huko Homa Bay, unaona. So you can imagine this boy alikuwa so far away, lakini huyu kijana inasemekana ya kwamba alikuwa mchopi sana, alikuwa anasoma sana na bidii mpaka hata alikuwa amewin scholarship ya kwenda America kwenda kusomea huko, unaona. Kwa hivyo inamaanisha huyu kijana alikuwa na bright future, unaona, alikuwa na bright future, lakini kwa sababu huyu kijana labda alikuwa so romantic mpaka anajua ya kwamba anapenda bidemu yake na huyu demu hakuna siku ataimwachilia. Kuna wanaume, wacha nikwambie sasa hivi hapa kwa mtandao, walipatananga na maboyfriend wao wakiwa shule university, na wameishi pamoja mpaka walizaanga watoto, wanaishi sasa hivi wako na watoto wakubwa nini nini, wamekuwa wakubwa sana kama kina Nameless na kina Wahu. Hawa ni watu, hizo ni relationship zilianzanga kitambo wakiwa huko zamani kabisa, unaona. Wakina Coach Patrick, ukiangalia Coach Patrick na demu yake, Coach Patrick na demu yake ni watu walianzanga zamani sana wakiwa hata huwezi mwangalia mara mbili, lakini angalia watu kama hawa, hizi relationship ni relationship ambazo kama hizo ndio zinawaka. Sasa huyu chali pia ni hiyo material ya kina hawa wanaume wenye wameweka ma relationship zao zikakuwa sawa. So hakuna vile ambavyo angeimagine ati mtu anashare. Na nyinyi wanawake mnasemanga ya kwamba mwanaume hawezi kawia sana bila kukulana nje, lakini mwanamke anaweza kawia sana, anaweza vumilia sana bila kukuliwa. Siku hizi nini inaendelea? Siku hizi vitu tunaona hapa hivi kwa mtandao, nyinyi ndio mlisema, mbona hamtaki kujiweka vizuri? Mtoto mdogo wa miaka 19 ni nini anajua? Ni nini anajua? Huyu ni mtoto mdogo sana huyu, hata bado ananuka kinyesi, bado hata hajamaliza, hajui hata kujipanguza. 19 years already wewe unajua kucontrol wanaume watano. Alafu to make the matter worse, ile kitu yenye ilikuwa inauma huyu chali, baada ya kuchukua simu akaangalia chats. Huyu msichana inasemekana ya kwamba ati sijui alikuwa na anawekwa masikio na huyu, anawekwa masikio na huyu, anawekwa masikio na huyu. Nataka kuzaa mtoto anakaa aje cocktail. Na ule mwanaume mwenye na ambaye ni official man hajui. And badala we mwenyewe hata ujue ni ulimfanya mistake labda ukapata mimba na mtu mwingine, badala hata uachane na wanaume kwanza, utafute the way uta explainia boyfriend wako. Wewe still you are doing what you are doing blindly without knowing or without caring for his feelings. When you fall in love, when two people are in love, feelings are involved. Lazima kila wakati unapojiangalia hivi, mwili wako hivi, unaona Jackson. Na wewe pia Ivano, unapojiangalia mwili wako hivi, ama mimi ninapojiangalia mwili wangu hivi, ninaona Ivano. That is how Mungu ametengeneza mwili. Wewe mwili yako ni yangu, na wewe mimi mwili yangu ni yako. Hakuna vile ambavyo mimi ninaona mwili yangu ni yako na wewe unaona mwili yako ni ya watu wengine, hata hakuna mahali mimi unanihesabu. Maanake mtu kama mwili yako unajua ni yangu, hata mtu mwingine akijaribu kukuingiza box hauwezi ingia, kwa sababu unasikia kutapika, kwa sababu you can't imagine mtu mwingine akiona uchi wako. Lakini kwa sababu ya siku hizi shetani wamejaa nchi yetu mahali inaelekea, wacha nikuambie, maovu ile imekithiri, wacha nikuambie, ndio inafanya hata watoto wetu wana go through this thing. Zamani hakuwa na vitu kama hizi, lakini siku hizi hata waambiwe, hata waone kwa news hawasikii. So wanawake wenye mnanisikiliza, please usiwahi penda mwanaume kwa sababu ya pesa zake. Saa zingine hata mwanaume akikwambia ati ni aje anakutumia pesa, mwambie hapana, mimi niko tu sawa. Jifundishe kuambia mtu hauna haja na pesa, uko sawa.
Wacha kutamani mtu kwa sababu ya pesa. Wacha kuona wanaume wacha kuona mwanaume ako na wallet imefura kwa mfuko. Una wait. Hapana. That is not good. Jipende. Jipende. Hata kama hauna, muonyeshe uko nayo.
Yeah.
Na mimi sina mengi, ni hayo machache. So ladies, please, let us try to change ourselves.
Yes, saa zingine guys, jitafutie chokora ujioshee kuliko kutafuta mtu mwenye ako na mapesa, mtu mwenye ashatafuta pesa zake na ujuzi alizipata kupitia nini. Wengine hata wanataka tu wakusacrifice, eh? Na wewe haujui ati unafuata pesa. Tafuta chokora pale ujioshee. Hata saa zingine wewe jifunze kuspoil mwanaume. Peleka mwanaume pale Java, enda umspoil, eh? Mpeleke huko kwenye unataka kupelekwa, enda umspoil. Jifunzeni kujinunulia magari, jifunzeni kujinunulia manyumba, eh? Weka mwanaume at least akuheshimu, eh? Kuna wakati utafika, yes, ulipatana na mtu mwenye ako na pesa. Yes, ako na pesa, atakutumia vile anataka juu yeye ndio anakucontrol. Hata kuwa hata anakuheshimu. In fact, hata ukiisha utamu atakuwa anakuacha hapo, anaenda kwa wanawake wengine. Lakini kama wewe mwanamke uko na pesa zako, unajua kujing'arisha, unajua kujispoil, mwanaume atakuheshimu. Lakini hii tamaa ya kukimbilia ati watu wenye ni masponsa, ni mabwana za wenyewe, eh? Kumbuka wakati ambao wewe unapendwa sana kuliko ule goat wife. Goat wife watoto wake wanalia, wanavaa matambara, hata hawajakula, hmm? Hiyo machozi itakufikia. Hiyo machozi itakufikia na utateseka sana na you will regret. Juu utatumiwa, utaachwa hapo na watoto na utampeleka mahali. Hata wengine si wanaua, si tumeona wangapi wakiua, utauliwa juu ya your cheapness. Eh? Unashinda ukifuata wanaume wenye wako na pesa wa nini? Unasoma, uko na 19 years na bado uko na mimba, uko na wanaume watano. Wewe hauna maisha, hauna future, you are futureless. Kama ni kufocus na masomo, focus na masomo kwanza. Mamako anashona mpaka nguo anashona na sindano kwa sababu hana pesa za kupeleka kwa nini huko kwa zinapelekangwa, ndio apate pesa ya kukusomesha, na wewe umeenda kuchekacheka na wanaume, eh? Badala ufocus na masomo, umalize masomo. Ukishamaliza masomo sasa anzisha kazi. Ukishakuwa na kazi yako, tafuta hata mahali ununue kanyumba ama ujenge ama ufanye nini, eh? Sasa after that kaa chini sasa, wanaume watakuja, watakuwa wanakuja wakipanga line, unawachunja unawachunja, unabaki na ule mwenye unataka, hmm? Nimewaambia mujifunze kutafuta chokora, tafuta chokora from nowhere, ujioshe, huyo atakuheshimu, mutakaa maisha mazuri, mutaenjoy until death separate you. Lakini hao wenye wako na pesa guys, I'm telling you the truth. They are just here to use you. They will use you, they will kill you, they will take advantage of you. So guys, acheni tumalizie hapo na msisahau kushare, kupeana maoni yenu hapa chini kwa comments. Na kama tumeongea vibaya guys, we are sorry. We do apologize. We are just sharing what is in our heart. We are, you know, Sheila is our sister. Sorry. Huyu Faith, she is our sister. Na lazima tuambie, tu pass in information kwa wengine, na hata utaona after hii video kuna mwingine pia ataenda uliwe. Na nyinyi vijana guys, wachani niwaambie, hakuna siku yenye utamwaga damu ya mtu na ukae ati peacefully, hata kama you will win the case. Hiyo damu yenye ulimwaga guys, it will haunt you till the rest of your life. Hautawahi pata amani. Umwage damu ya mtu. Unaona wenye walimwaga damu ya Brian Chira, Damu ya Rita Waeni, damu ya Starlet Wahu, wote wanateseka guys saa hii. Ni vile tu hawawezi kuja kwa screen wawaambie how they are suffering. Eh? Na chenye utafanyia mtu kitakukujia baadaye, lazima kitakukujia. So guys, kama wewe ni muuaji, umekuwa ukitumika kama scapegoat, go and repent. There is still some time for you. God will listen to you and he atakusamehe. So guys, endeni saa hii muombe Mungu msamaha, mumwambie sasa munataka maisha mapya, you want to start a fresh life. Kwa sababu najua kuna wenye wanaambiwa enda uue mtu tukulipe. Kuna wengine yani ni kama ni mapepo, ni kama ni nini, hata sielewi, eh? So endeni mtubu na Mungu atawasikia na atawa nini. Hata Biblia inasema kujeni kwangu wenye mumebeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Si eti ni kubeba mizigo hivi uonekane umechoka, hapana. Ni kama hizo, you want to repent, you want to start a fresh life, go there, repent and God will hear your prayer. Yeah. So guys, acheni tumalizie hapo na tumesema tukianza tulisema our sincere condolences inaenda kwa familia ya nani? Ya Faith Kalondu Musembi. I know no one deserves that. Wanaume wacheni kuua wanawake kama kuku. Kama mwanamke amekukosea guys, that is, you don't have the power to end someone's life. You don't have kabisa kabisa. Hata Mungu mwenyewe ndio ako na uwezo wa kuchukua uhai wa mtu peke yake. Mungu peke yake. Kwa hivyo guys, hata kama uko na hasira aje, learn to control your hasira. Hauna haki ya kuua mtu hata kama wewe ni nani, hata kama amekukosea aje. Ndio maana kuna police station, ndio maana kuna vituo za polisi unaweza enda ushtaki hapo na mtu afungwe. Enda ushtaki, that is why hao watu wanagoja hapo. Usipoenda watatoa kazi wapi? Hmm? So please let us stop femicide in Kenya. Say no more killing. Hmm? Wacheni Mungu afanye kazi yake. Unaona, huyu ni mtoto mwenye alikuwa mtoto mdogo sana. Mtoto mamake amemlea, alimbeba tumboni miezi ngapi? 9. Hakuwa anajua kuongea, hakuwa anajua kutembea, hizo vitu zote akajua. Saa hii wakati ambao nyota yake imeanza kung'aa, wewe kama David Kioko Wambua umeenda ukaizima kabisa, hiyo nyota haitawahi onekana kwa hiyo boma tena. Hivyo ndio imeenda kabisa kabisa. Hata wazazi wanaona ni kama ni drama, ni kama ni video. Yani hawashikanishi kabisa, ni kama wanaona tu ni kama mtoto wao hajakufa. Hmm? Kwa sababu Faith Kalondu Musembi alifanyiwa unyama, ile inaitangwa unyama, eh? Unaua aje mtu mwenye ako na mimba? Mimba katoto kanatokanga kakiwa na 9 months. Faith Musembi alikuwa na mimba ya 8 months, only 1 month, alafu ajifungue, unamuua. Hata afadhali ungeenda useme, ungeenda tu kwenye utaenda, hata afadhali ungeenda kwa wachawi umuroge, akuwa anaenda tu akiokota makaratasi ama afanye kitu kingine kuliko kuua mtu guys. Hmm? I wish sheria ya Kenya ingekuwa ya Saudi Arabia. Ukiua mtu unauliwa immediately. Watu hawangekuwa wanauana vile wanauana. Siku hizi watu wamekuwa ni kama mende. Mtu anauliwa ni kama kuku, ni kama mende, ni kama mbuzi. Ai, why? Ni nani huyo mwenye anataka wanawake wauliwe Kenya? Kwa nini wanauliwa? Anyway, guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to the Ivano TV, and guys, bye-bye. We love you so much.
Bye.